J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Leo ni Disemba 8, 2023. Karibu sana kwenye meza ya magazeti, tuangaze magazeti hapa nyumbani leo, vitu gani ambavyo vimeandikwa. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kuhamia kidato cha kwanza mpaka cha nne msimu wa mwaka 2024. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Leo tuko na gazeti Champion kutoka Global Publishers na gazeti Mwanaspoti, ambapo tutangazia vichwa vya habari kadhaa kutoka kwenye magazeti haya husika. Na bila kupoteza muda, gazeti Champion leo siku ya Ijumaa ikiwa ni Disemba 8, 2023. Kichwa cha habari kikubwa sana kutoka Dar es Salaam Young Africans, mchezo wa klabu bingwa Afrika ambao wanavaana leo na Medeama pale Kumasi Ghana, ambapo kichwa cha habari kikubwa kinasema mastaa Yanga haturudii makosa, mastaa Yanga haturudii makosa, Gamondi ajilipua ataka ushindi, Aziz Ki Pacome wavalishwa mabomu, Aziz Ki Pacome wavalishwa mabomu. Ataka ushindi wa aina gani na mabomu gani ambao wamevalishwa map. Kamata nakala ya gazeti Champion siku hii ya leo, jipatie habari hizo kiundani zaidi. Na ratiba ikiwa inaonekana leo saa 1 usiku CAF Champions League Medeama versus Dar es Salaam Young Africans, ambapo majira ya saa 1 usiku uwanja wa Bayara Sports. Lakini upande wa Simba Sports Club, mabosi bwana wamechechamaa. Mabosi Simba wamaliza mchezo Morocco. Mabosi Simba wamaliza mchezo Morocco. Kichwa cha habari pembeni kabisa kule kwenye gazeti Champion siku hii ya leo. Nyota Simba waapa kufa na Wydad. Nyota Simba waapa kufa na Wydad. Lakini ratiba ikiwa inaonekana, The Red Castle au Wydad Casablanca versus Simba kesho saa 4 usiku. Ni kesho saa 4 usiku. Wagana wameisha, Wagana wameisha. Hilo ni gazeti Champion siku hii ya leo. Kamata nakala kamili. Hivyo ndivyo vichwa vya habari ambavyo vinapatikana leo kwenye gazeti Champion. Moja kwa moja kwenye gazeti Mwanaspoti, wenyewe wanasema kata kiu ya michezo na burudani, ikiwa leo Disemba 8, 2023, nalo mpaka kule Kumasi Ghana. Kichwa cha habari kikubwa sana kinaonekana hapo kwenye front page, ambapo pia ratiba zinaonekana na msimamo wa kundi pia ukiwa unaonekana. Wanasema kwamba Dar es Salaam Young Africans tunaanzia hapa, tunaanzia hapa. Gamondi mzuka matajiri washtua. Gamondi mzuka matajiri washtua. Ni kundi D kama kwenye ratiba vile ambavyo inaonekana, Al Ahly wakiwa na pointi 4, CR Belouizdad wakiwa na pointi 3, Medeama pointi 3, Dar es Salaam Young Africans wana pointi 1, ambapo mechi ya leo ni ya muhimu sana kushinda ili kuweza kukamilisha alama 4, lakini pia matokeo mengine kadri vile ambavyo mechi zitavyochezwa yatakuwa yanaonyesha taswira nzima ya Dar es Salaam Young Africans wanaenda wapi. Ratiba inaonekana ni leo Ijumaa saa 1 usiku Kumasi, uwanja wa Baba Yara, itakuwa na mashabiki 40,528, yani uwanja huu unabeba mashabiki 40,528, na huu ni mchezo wa CAF Champions League. Ratiba leo ligi kuu Tanzania bara Ijumaa, Mashujaa na Tanzania Prisons. Mashujaa na Tanzania Prisons ni saa 10 jioni. Upande wa Simba kule Sports Club Morocco, Simba yapewa ramani ya Waarabu. Simba yapewa ramani ya Waarabu kimataifa, lakini pia nasema Pep akiri noma ngumu. Pep akiri noma ngumu kivipi? Kamata nakala gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo, jipatie habari hiyo kiundani zaidi. Hivi ndivyo ambavyo tunamaliza leo kwenye meza ya magazeti ya michezo kutoka hapa nyumbani. Tuko tuna gazeti Champion na gazeti Mwanaspoti. Vichwa vya habari ndio ambavyo nimekupitishia. Habari kamili, kamata nakala ya magazeti husika ujipatie kiundani zaidi. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za kupokea wahamiaji kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule bora kabisa ambayo ina mazingira mazuri, madarasa ya kisasa, mabweni ya kisasa, mbali na hapo maabara kwa ajili ya kujifunzia kwa vitendo wanafunzi, maktaba kwa ajili ya kujisomea, Lakini pia interview zimeshaanza kufanyika kila siku kasoro siku ya Jumapili kwa shilingi 20,000 za Kitanzania, na form zinapatikana Msimbazi Center, Ilala, Dar es Salaam. Gharama ni shilingi 20,000. Walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote, lakini pia wanamwezesha mwanafunzi 100% kufaulu masomo yake ya science, biashara pamoja na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan Provost Boys Secondary School ndo nyumbani kwake, kama kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina yanatolewa pale shuleni. Wahi leo, nafasi ni chache sana. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina moja tu la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Chagua shule bora kwa ajili ya taaluma bora. Shule bora ni Sullivan Provost Schools kutoka pale Kibaha, mkoa wa Pwani. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.